Mbuzi, kondoo na mbuzi. Kwa hiyo akatuonyesha jinsi ambavyo wanawali 10 hawa walikuwepo wapumbavu na wale wenye busara. Watano walikuwa wenye busara na watano walikuwa wapumbavu. Lakini hawa wanawali mambo yao mengi yalifanana tu. Najua yalifanana kwa sababu wote walikuwa na nia ya kupokea bwana harusi. Alafu wote walibeba taa. Alafu wote walichukua mafuta. Alafu wote walijua bila taa, bila mafuta hazifanyi kazi, haziwaki. Alafu wote bwana harusi alipochelewa wote walilala. Wote hawa wapumbavu na wenye busara wote walilala. Alafu tunaona kwamba sasa kama wote bwana harusi alipokuja wote walisikia kelele, wote wale wapumbavu na wale wenye busara. Sasa kuna tofauti gani ya kuwa wengine wapumbavu, wengine wenye busara? Hapa tunaona kwamba ni mafuta yalileta tofauti. Hawa wenye busara walikuwa taa zao zina mafuta, hawa wapumbavu hawana taa, hawana mafuta ya akiba, taa zilizima, zilikuwa hazina mafuta. Kwa hiyo tunaona haya mafuta ni Roho Mtakatifu ambayo anaenenda kuleta tabia zetu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anatuwezesha kutusaidia. Roho Mtakatifu ndiye alituwezesha kutusaidia, kutufundisha, kutukumbusha kweli yote ili tuwe na tabia gani. Kwa hiyo hii Roho Mtakatifu ndiyo ilileta tofauti kati ya wanawali wenye busara na wanawali wapumbavu. Mafuta kama tulivyoona ni Roho Mtakatifu. Wenye busara walikuwa na mafuta, ambao wana wapumbavu wakaishiwa, wakawaomba. Tunaona kwamba Roho Mtakatifu hawezi kuombwa kwa mtu, haiwezekani. Haiwezekani kumgawia Roho Mtakatifu mtu mwingine, au tabia zetu tukampa mtu mwingine muda huo huo, ni ngumu. Kwa hiyo tunaona tabia katika maisha yetu ya wokovu ni kitu muhimu sana, na anayetusaidia kuwa na tabia za namna gani ni Roho Mtakatifu, ndio tulipewa msaidizi wetu. Kwa hiyo tunaona hapa hata hizi tabia kondoo na mbuzi. Sasa kondoo na mbuzi ambapo tunaona pale kwenye Mithali 25 pale mstari wa 31 mpaka 45 tunaona kwamba kujenga tabia ni muhimu sana katika mpango wa wokovu, kwa sababu kondoo na mbuzi wale walitengwa, kondoo upande wao na mbuzi upande wao. Tabia nzuri ndio walikuwa wale kondoo. Kondoo tunaambiwa wale kondoo walienda pamoja. Wale kondoo tabia zao walienda sawasawa na tabia za Yesu. Walisaidia, waliwaona wahitaji, waliona wenye shida, waliona, kwa sababu Yesu alisema wa namna yao ndio mimi, waliniona mimi. Wakasema tulikuona saa ngapi Bwana? Maana walitengwa, mkono mmoja kondoo, mkono mwingine mbuzi. Na wale kondoo ndio akasema njooni katika ufalme wangu nyie mliobarikiwa na Bwana. Kwa sababu nilikuwa njaa mkanipa chakula, nilikuwa na shida mkanisaidia. Kwa hiyo jamani, tabia zetu ni kitu muhimu sana kinachotufanya tuokolewe au kupotea. Na tabia haziombwi. Ndio maana wale wenye mafuta walisema, sisi hatuwezi kuwapa, endeni mtafute. Na waliporudi mlango umefungwa, bwana harusi ameshaingia harusini. Wanagonga mlango tuingia, anasema siwajui mimi. Tujihadhari sana tusije tukaambiwa hiyo sentensi hatuwajui. Tujiandae tangu sasa mapema, kwa sababu kujiandaa ni mapema, sio dakika ya mwisho ndio ujiandae, utachelewa na utafungiwa nje. Asante.